Okay, kwa sasa tunaanza patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu Albert ambaye anakiri kwamba ni mambo ya mpango wa kando ilichangia yeye kukosana na mke wake, lakini anasema anataka waweze kurudiana, na tulisema hizi za mipango za kando.
Tunadipisha.
Okay, kwa hivyo Albert, hey, Albert, habari gani?
Hello. Eh, mzuri.
Sasa wewe unasema unapenda mke wako na bado uko na mipango za kando. Eh? What's wrong with you bwana Albert?
Hiyo kitu hata mimi mwenyewe nimekaa chini mpaka hata saa hii nafikiria nimekosa.
Umekaa chini unafikiria umekosa.
Ndo ninataka tu niombe bibi yangu msamaha juu nimefanya hiyo kitu, lakini tena narudi ku regret nimemkosea sana.
Hebu ongea kwa sauti kwa sababu unakusikia ni kama unanungunika tu. Ongea kwa sauti.
Nasema mimi niko na bibi yangu,
Umeweka speakerphone?
asijaweka speakerphone, nilikuwa nimeweka loud speaker lakini nikatoa.
Toa loudspeaker. Haya, naweka simu karibu na mdomo ili tukusikie vizuri.
Haya,
Na uongee kwa sauti.
sawa.
Okay, kwa hivyo sasa hivi mke wako yuko wapi?
Bibi yangu tulikuja naye huku kazi huku Nairobi huku, lakini venye tulikaakaa kidogo akapata kazi.
Mlikuja naye Nairobi kazi.
Sasa venye alipata kazi akaenda anafanya kazi huku town, lakini wanga anakuja weekend na anarudi. Sasa venye alikuwa ameenda huko kazi, kuna msichana naye pia anatoka tu huko nyumbani, pia yeye alikuwa amekuja kazi huku Nairobi tu huku. Sasa sijui walikorofishana na songo yake, alafu ndo akanipigia simu akaniambia mimi tajiri yangu amenifukuza na nasema hana mahali pa kuenda. Sasa nikamwambia akuje mpaka huku akae kidogo, alafu aende. Sasa venye alikuja huku tukakaa naye siku moja. Sasa asubuhi bibi yangu akanipigia simu, kunipigia simu huu msichana akauliza nani mwenye anakupigia simu na ushiki? Nikamwambia wewe achana tu naye. Kumbe venye mimi nilitoka nje, yeye alichukua namba ya bibi yangu akaenda nayo akampigia. Sasa bibi yangu alikuja akanipigia simu, amekasirika sana, nakuja ananiambia kama hizo ndo vitu unanifanyia na nimeenda kazi, acha tuachane. Ndio hata manguo zake zilikuwa huku kwa nyumba, alikuwa amekuja hata jana kuchukua. Nikajaribu kumuomba msamaha, lakini amekataa, hataki ati kusikia tena stori zangu, siwezi mfanyia vitu kama hizo.
Kwa hivyo huyo msichana ambaye alikuwa anaishi kwako, huyo ndio ulianza naye urafiki?
Hapana, bibi yangu ndo nilianza na yeye urafiki.
Sikuelewi hata kidogo. Si umesema kwamba ulikuwa na mipango za kando?
Hapana, hujamuelewa vizuri. Huyu msichana alikuja kumtembelea hiyo usiku, ndio akuwa na huo ndio mpango wa kando sasa.
Huyo ndio mpango wa kando.
Huyo mwenye alikuja tu siku moja ndo alikuwa mpango wa kando, lakini bibi yangu tulikuwa tunakaa na yeye hapa tu, lakini yeye akapata kazi akaenda Nairobi, lakini wanga anakuja weekend tunaonana naye.
Kwa hivyo sasa hivi mke wako umesema alichukua manguo jana.
Sasa huyo msichana alikuja jana, nikajaribu kumwomba msamaha, akasema ati kama hata nimekatalia manguo hataki tena stori zangu. Yaani alikuwa amekasirika. Nimejaribu kumwomba msamaha, lakini hata
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
saa yako tu huku Nairobi huku kazi anafanya tu kazi ya nyumba,
Na analala wapi?
analala huko huko tu, anaishi huko yani.
O, mahali anafanyia kazi. Okay. Na huyo mpango wako wa kando umeachana naye?
Nimeachana naye kabisa, hata sitaki tena kusikia maneno yake.
Umedelete namba yake?
Nimefuta ukweli, nimefuta.
Acha kutudanganya Albert. Uko sure umefuta namba yake?
Nilifuta ile siku juu hata venye alipigia tu bibi yangu akaanza kumwambia maneno sijui ati alikuja, yani hata saa hiyo sitaki, nataka tu kukaa saa hii na bibi yangu peke yake.
Yeye ndiye alikuchomea.
Juu naumia sana yenyewe, naumia bibi yangu. Bibi yangu hata nikijaribu kumwomba saa hii msamaha, hata nimwambie yenyewe nimerekebika, hata hataki kusikia.
Ananiambia tu haezi enda kazi kutafuta tusaidiane na mimi mwenyewe na rudi kumfanyia hizi vitu nafanya. Yenyewe nimemkosea.
Ulifanya makosa sana. Haya, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kukusamehe. Sawa?
Enyewe sawa.
Asante sana. Wanaume baada ya kupatikana na mpango wa kando huwa wananyenyekea. Eh? Mke ameshika mori. Wacha tumtafute. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Sharon ili tusikie yasemaje
Please enter your password. Follow.
na tuone kama ataweza kupatana na bwana Albert.
Thank you.
Albert tayari anasema anamiss sana mke wake na anahisi kwamba alimkosea sana. Kwa hivyo wacha tumtafute ili waweze kupatana. Kitengo cha patanisho hapa Radio Jambo. Hello.
Hello.
Hey, Sharon. Habari ya leo?
Poa.
Mimi naitwa Gidi.
Mm.
Na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS.
Mm.
Anasema mlikuwa mmekosana.
Mhm.
Kwa hivyo anaomba tumpatie nafasi akuombe msamaha.
Mm. Mhm. Mhm.
Huyu anaitwa Albert.
Albert.
Mm.
Unamfahamu eh?
Eh.
Yuko hapa kwa line, angependa kukuomba msamaha. Albert, omba mke wako msamaha tusikie.
Hello.
Hello.
Hello, Sharo.
Mhm.
Enyewe mimi hata venye tu nilikuwa nimekuambia jana, enyewe saa hii venye tu hata unaona enyewe siko sawa. Nakuomba tu msamaha kwa kila kitu yenye nilifanya kwa kutojua Sharo. Nakuomba tu msamaha, tumetoka mbali na wewe na singependa tena tukuje mpaka huku tena tukosane. Enyewe najua nilikukosea, lakini naomba tu nisamehe, sitarudi tena kukukosea.
Mimi nilikwambia nimekusamea, lakini nimekupea time na hiyo siwezi rudi nyuma. Sawa. Mimi nimekupea time, maliza kile kitu unafanya yote, mimi nishakusamea.
Si eti ndarudi tena kufanya kitu ingine Sharo, na kuomba tafadhali. Najua nimekukosea, najua nimekuumiza roho, juu hakuna kitu yenye wangu unifanyi. Na kuomba unisamehe, sitarudi tena kukukosea ukweli. Saa hii yaani ukirudi tukae pamoja, nitakuheshimu kama mke wangu na nitakupenda. Yenyewe naumia na regret kitu nilifanya inaniumiza Sharo.
Mimi nakupea time. Nataka tu mimi nikusikia.
Ungenisamea tu, yani at least tu yani.
Si nishakusamea, kwani tena unataka msamaha gani? Nikwambia mimi nishakusamea, lakini nakupea time. Juu hivi nikosea tena urudi makosa yenyewe nifanyie, kwani mimi si binadamu ama si nini? Hiyo haiwezi make sense.
Sharo, najua nimekukosea vitu mingi.
Najua na sasa, mbona umenianika kwa redio?
Ni venyani naumia, ni venyani nimejaribu hata kukuambia, nikuambia hata nini, lakini hata usikii. Lakini nakuomba tu tafadhali, najua kitu nimefanya ni mbaya, najua kuwa na huyo msichana imechangia hata pia mi mwenyewe kuona bado hata naumia. Nakuomba unisamee, sitarudi tena kukukosea, na ningependa tukae chini venye tulikuwa tumeapa mbele ya Mungu, tukae chini na tukue bibi na bwana, na nitakuheshimu. Nakuomba unisamehe Sharo, sitarudi tena kukukosea ukweli.
In short, mimi nishakusamea.
Sasa hiyo time unasema umenipea time kweli, ndakaaje tu eti nakaa hivi nikingoja tu umenipea time, na hata sijui time yenyewe ni siku gani, sijui itakuwa
Ungefikiria kitu ulikuwa unafanya itakuumiza ama hapana. Mwanaume ni kufikiria, sio kufanya tu kitu juu yake ya enjoyment.
juu enyewe nimefikiria yenyewe naona nimekukosea, yaani unaona mpaka yenyewe nakaa tu nafikiria, yaani nafikiria kila siku sahii, ona hatuna amani, hata tunakaa tu yaani hata nikikupigia simu nasema tu yaani sawa sijui nini, yaani Nime regret kitu nilikufanyia ni mbaya, na kuomba msamaha, nisamee, sitarudi tena kukukosea na sitarudi tena kukufanyia madharau. Tulikuwa tunakaa na wewe na kufanyia madharau, lakini saa hii ile time hauko ndo naona kweli wewe ni wa maana kwa maisha yangu. Sharon, na kuomba unisamee, sitarudi tena kukukosea. Tafadhali tu nimekuomba, nimejaribu kukuomba msamaha lakini hujanisamee.
Haya. Wacha niongee na Sharon kidogo.
Yaani nisamee tu.
Ndugu yangu, wacha niongee na Sharon.
Yes.
Huyu jamaa amelia sana.
Mm.
Anataka umsamehe na muweze kurudiana. Itawezekana?
Kurudiana si shida, but time nimempea time.
Oh, umempatia time eh?
Mm.
Kwa hivyo kurudiana haitakuwa shida, bora tu akupatie time eh?
Yeah.
Hiyo nafikiri kwamba ni nzuri. Bwana Albert eh? Mke wako anasema kukusamehe amekusamehe, lakini anahitaji time ya kuheal kwa sababu ulimkosea sana.
Najua nimemkosea.
Na nimesikia vile umelia, umelia, umelia karibu utoe machozi eh?
Nimetoa si eti sijatoa, nimetoa machozi tu yani.
Ah, tulia, tulia ndugu yangu.
Saa hii ndo najua umuhimu wake juu hatuko karibu na yeye tena, hatuna amani, nakaa naumia.
Eh?
Naomba anisamee.
Hii kuwe funzo kwako eh? Kwa hivyo
Enyewe nimejua na siwezi tena taka kurudia kitu kama hiyo.
na uko na mke mzuri ambaye anakusikiza. Ingekuwa wengine tungetatizika sana, hata labda hata angetaka hata kuongea na wewe eh?
Enyewe mke wangu anakuanga amenipea heshima, lakini mimi mwenyewe ndo nafikanga mahali hata namkosea tu wenyewe, namfanyia tu madharau mpaka hata naona tu wenyewe amevumilia.
Sasa Basi iwe funzo kwako. Kwa hivyo Sharon, tumpatie muda gani hivi?
Mm.
Unataka kumpatia muda gani hivi?
Mm.
Mm?
Taa nimpe time mpaka siku roho yangu itatulia,
Eti mpaka roho yako itulie.
mpaka roho yangu itulie. Amenifanyia vibaya sana. Ingekuwa mi sijui hata angeniua.
Amekufanyia mambo. Okay, kwa hivyo akupatie time, yani akupatie time mpaka roho yako itulie.
Mm.
Na uwezi jua inaweza tulia wiki moja, mwezi moja, mwaka moja,
Mm. Sijajua bado.
haujajua bado eh?
Mm.
Okay. Haya Albert, itabidi utie bidii ubembeleze mke wako mpaka roho yake itulie, kwa sababu anasema haezi jua inaweza tulia baada ya muda gani. Kwa hivyo it depend vile wewe utakuwa unawasiliana naye. Hiyo itakuwa sawa.
Enyewe hata sasa unaona, hata at least tu hata kama angeniambia eti nitulie mpaka time fulani ndo nikikaanga nikijua ikifika time fulani atakuwa amenisamea. Enyewe mi ukweli niko naumia, hata yeye anajua, lakini ni venye mi mwenyewe ndo mwenye makosa.
Tayari amekusamehe, lakini mpatie time roho yake itulie. Unajua roho ya mwanadada inaweza chukua hata 7 years, inaweza chukua 1 year, inaweza chukua 3 months, inaweza chukua 1 month, inaweza chukua 1 week. Kwa hivyo tulia, ungoje mpaka roho yake itulie. Hiyo itakuwa sawa.
Saa acha ningoje tu, lakini hiyo time ndo yani itabidi nivumilie juu mi mwenyewe ndo mwenye makosa, itabidi tu nivumilie.
Sasa wewe kitu nafaa kufanya sasa hivi ni uanze kuangalia vile utafurahisha mke wako na roho yake itulie. Kama ni kununua maua, kama ni kununua chocolate, kama ni kumfanyia shopping, ya hayo ni mambo ambayo unafaa kuanza kufikiria vile unafanya mpaka roho yake itulie. Eh? Kwanza M-Pesa huwa inatuliza roho ya mwanadada sana. Kwa hivyo anza kupanga panga. Ting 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 ting. Eh? Anza kupanga panga.
Saa nimesikia, nataka nianze kumfanyia tu kila enyewe, nataka nimpe heshima kama mke wangu juu amenivumilia kila kitu. Nataka tu kuanza kumfanyia vitu vitamfurahisha leo, kama hiyo ndio itafanya atulie ndo turudiane.
Yeah. Yes. Na tabia zako pia ubadilike, ajue aone kwamba tabia zako zimebadilika.
Niko tayari kubadilika, kila kitu nitabadilika.
Okay. Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Ambia mke wako maneno ya mwisho.
Hello.
Hello?
Charo. Najua kwa hayo yote yenye nimekufanyia, ningependa unisamee na ukumbuke mahali tumetoka na we. Tulijuana kwanza tukiwa watoto wadogo na tumevumiliana, tumekoseana maneno mingi na nimekusamea yale yenye ulinikosea, na nashukuru pia hata ile yenye nilisha kukosea ya kitambo ulinisamea. Naomba unisamee na tuweze kurudiana, tukae na sahi na kupromise ukirudi kuishi na mimi yenyewe nitakuheshimu na sitahi tena kurudi kukuchezea.
Okay.
Nitakuheshimu pia wewe ukae na ujue venye ulikuwa unaniambia, hata kama wewe ni mtoto mdogo, nikupee heshima kama ya mwanamke, nitakupea heshima kama ya mwanamke na tutakaa vizuri kwa nyumba na nitakuheshimu kama mke wangu. Tafadhali nimekuomba tu hivi.
Okay. Haya, Sharon. Hebu mwambie Albert maneno ya mwisho tukimalizia patanisho.
Nataka kumwambia hivi, kaa anajua ako serious na mimi, saa kuna mambo na kujificha ficha, amke tu pole pole mpaka kwa wazazi wangu. Saa sasa nitaki michezo ndo sitaki.
Hautaki mchezo. Kwa hivyo hajatembea, hajakuja kwenyu kujitambulisha.
Sasa aende nyumbani kwetu amit na mzae wangu.
Okay.
Juu atashinda akiniumiza roho yote, ananiambia ananipenda na vitu ananifanyia vinanirudisha nyuma.
Albert, umesikia hiyo?
Enye, ni kwao nimeenda, mama yake hata ndo tu venye tulikuja huku nilienda mpaka kwao tukaongea na mama yake, hata mama yake ndo alikubali tukuje na yeye huku, lakini baba yake ndo anakuanga mkali, hata mama yake anasemanga tusimwambie saa hii, hata anaweza baba yake hata anaweza piga mama yake kusikia eti mtoto wake saa hii ati ameoleka.
Haya. Hataki mtoto wake aoleke.
Baba yake ni mkali sana, yani ni ule mzee, yani ni wale wazee yani wakali tu yani.
Okay, ndugu yangu bana, hakuna excuse kama unataka kuoa huu mwanadada rasmi awe mke wako. Lazima upambane, hata kama ni kuenda kwa mzee, unyenyekee kwa mzee na ujitetee ili uweze kumwoa kirasmi. Huwezi sema kwamba utaoa huyu mwanadada tu kwa sababu baba ni mkali. Eh?
Mama yake hana shida, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa anasema tutulie kwanza, tutaambia tu baba baadaye.
Kwa hivyo wewe Haya, kwa hivyo hayo mengine nafikiri kwamba mnaweza wasiliana na mke wako muweze kupanga panga, lakini mke wako amesema ama mpenzi wako amesema kama uko serious tafadhali onyesha with action, uende kwao na muongee, alafu umuoe rasmi. Sio hii mchezo mchezo unamkasirisha, unaleta mpango wa kando na mambo kama hayo. Hiyo hataki hata kidogo, vile amejieleza.
Yenyewe nimejua nimekosa na nitajaribu kurekebisha kila kitu ikuwe sawa.
Hiyo itakuwa sawa. Asante. Kwa mengi zaidi napatia wanajambo nafasi wapatie ushauri eh?
Haya, sawa, nimeshukuru.
Sharon, asante sana kwa kushika simu yetu na kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Yes.
Aya, uwe na siku njema. Kwa hivyo mengi zaidi mnaweza wasiliana, lakini napatia na jambo nafasi wapatie ushauri eh?
Okay.
Asanteni sana na muwe na siku njema. Huyu jamaa amelialia eh?
Ai, huyu.
Kumbe nikamkora tu hmm? Amelia sana bwana.
Ameregret Gidi.
Ai, hiyo ni kuregret kweli ama ni ukora bana?
Eh? Ai, hapana, ameregret.
Eh.
Kukosa huyo Sharon, ai na muuma roho bana.
Anyway, wacha tupatie wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri baada ya hiyo patanisho. Baada ya habari za saa 3, namba ya simu ni 020 44 45 975.
Uko.